Ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kama ambavyo unashuhudia wananchi wakiwa wamemiminika kwa wingi kweli kweli. Yote hii ni kwenda kushuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa Young Africans dhidi ya MC Alger ambao unakwenda kuanza majira ya saa 10 kamili jioni. Tazama nyomi hili langu jina ni Latifa Hanafi, nyuma ya kamera ni Wilvin Trend, Mpenja TV. Tunazungumza michezo, endelea kushuhudia nyomi hili la nje ya uwanja hapa Benjamin Mkapa, ikiwa ni mchezo ambao unakwenda kutoa tathmini ya nani anakwenda hatua ya robo fainali kati ya MC Alger au Young Africans. Mchezo unakwenda kuanza majira ya saa 10 kamili jioni. Sio huku tu, kuna foleni nyingine ambayo iko ambayo inaelekeza kwenye geti la kuingilia ndani ya uwanja. Unaweza kuona klabu ya Young Africans ama wananchi wakiwa hapa nje. Tupate pia picha fupi kuhusiana na mashabiki ambao wanaendelea kumiminika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Unaweza ukajionea kwa macho, watu ni wengi kweli kweli, wakubwa kwa watoto, wanawake kwa wanaume, wababa kwa vijana, wazee, rika mbalimbali zikiwa zinaendelea kumiminika hapa. Unaweza ukashuhudia foleni ambayo iko hapa, ukaguzi ukiwa unaendelea kuhakikisha kwamba hakuna baya lolote ambalo litaweza kujitokeza, ikiwa vyombo vya usalama viko hapa, jeshi la polisi. Yote hii ni kuhakikisha amani inakuwepo hapa kuanzia hivi sasa kabla ya mchezo na hata baada ya mchezo wenyewe. Tazama kundi hilo likiwa linatokea. Huu ni upande wa uwanja wa Uhuru, makundi ya watu mbalimbali, familia, wengine wakiwa na jezi zinaonekana pia jezi tofauti na wananchi, kwa maana ya jezi za klabu ya Simba, wakiwa kwa pamoja wanafika hapo. Unaweza kuona namna ambavyo mama huyu amembeba mtoto wake, kijana mdogo kabisa. Haya ni mapenzi tu, kuona kwamba siwezi kuikosa mechi hii ambayo Young Africans inakwenda pengine hatua ya robo finali, alafu nikishuhudia nikiwa na maeneo ya nyumbani. Na hii yote ni hamasa ambayo ilifanywa na meneja habari na namuona pia kigelegele wa Yanga akiwa amekumbatia binti fulani wakiwa wanaingia ndani ya uwanja, wanampigisha soga za hapa na pale. Watu wamependeza kweli kweli. Hii ikiwa ni mwitikio wa hamasa pia ambao ilifanywa na meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe, kuanzia pale Kiwalani ikaja kufanyika pale kwenye feli, kituo cha feli pale soko la samaki, lakini pia hamasa iliyofanyika viwanja mbalimbali, viwanja vya Karume. Yote hii ni kuhakikisha tu kwamba leo hii kwenye mchezo huu uwanja unajaa na kuweza kufanikisha wananchi kwenda hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa. Unaweza ukaona watu ni wengi kweli kweli. Endelea kutazama Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika. Kwa shilingi 1000 una beti zako tatu na kuendelea na kuwa kwanza kuondoka na maokoto haya. Langu jina ni Latifa Hanafi, nyuma ya kamera ni Wilvin Trend. Mpenja TV tunazungumza michezo.